These are goons.
Oh my God.
Tulia, nyamaza tukuelezee.
Ah, no, I can't take this. Do you know how much utoke.
Ona pia wewe huwezi tulia Hataki kusikia.
Nini unashinda unaongeleshwa hapo unajifanya
Okay, Mare.
God.
Sorry. Sorry.
Where is my driver? Oh my God, they have even stolen my car. Where is my
Tulia mama, tulia, tulia, tuko sawa.
No, I can't take this anymore.
Wachana naye, wachana naye, wachana naye, Diana, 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 wachana naye.
Toka nje aenda nilio.
Made.
Nini umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza na mtamuumiza, usimgonge hivyo.
Mwache,
Mbona
Songeni huko.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja.
Mnaongea nini? Mnaongea nini mama?
Umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Umenitia huku?
Ulinipigia simu nikwambie ah. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka.
Made, sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Yaani amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno. Tuambie.
Hata daktari akiwa hapa nitakuelezea venye sisi kwa ile tunasema ulimwengu wa angani venye tunafanya ni kukukorogea tu kiasi, akili inafanya nini, so kenye unaambiwa ndio kenye unafaa we mwenyewe ujielewi. Ndio sasa huyo Deno alikuwa kwa hiyo kiatu, ye ajielewi,
Sasa kati yako wewe na mama yake, nani alienda kakorogea nani Dennis?
Ni shughuli ya kuuza Nikamwambia hii deal ni aje, ni kitu nauza pia mi nikule 50-50 ama ati hapana, juu mi ndio mwenye kila kitu, mi ndio mwenye mali, wewe utapata tu 20%, ni ile tu unaweka signature kama Mama Gloria ulikuwa hapo nyumba ikiu. Yes, ni kitu aibu ni tulifanya, si kitu poa. Hata mimi kama mzazi naudhi, nakasirisha, lakini
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa niko na Mama Gloria. Na Mama Gloria mwenyewe amenitafuta akanipigia simu, akaniambia anaomba apatane na mimi kwanza peke yangu, nielezee kuna kitu anataka kunielezea ambayo bado sijajua ni nini. Na mimi pia nimefika, niko hapa na yeye, tunataka tumpe nafasi tuone anatuambia nini. Madhe, uko aje?
Mi niko mzima, nashukuru kukuona, nashukuru kufika hapa.
Hebu nielezee. Umesema unataka nifike sana na tuonane. Umetaka tu tuonane tukiwa wawili hivi ama?
Nilikuwa nataka tukuje. Unajua ile kitu ilifanyika siku ile ni aibu. Alafu pia si kitu yenye nili expect naweza fika hapo. Unaona hata mtoto wangu alikuwa shocked. Alinifukuza. Unaona? Nimejaribu kuongea na yeye simuoni, hashiki simu.
Umeongea naye aje?
Yaani kupiga simu hapatikani. Unaona? Natamani tu communicate tuongee, lakini sasa unaona ni ngumu. Juu sasa mi nimekubali kukarangwa. Hiyo acha tu nijiseme mwenyewe nilikubali kukarangwa. Na Mama Dennis alinikaranga vibaya. Juu yeye ni kama alikuwa ananitumia mimi kwa manufaa yake. So unaona?
Aje, sijakuelewa.
Yaani ananiambia oh, tuuze hii nyumba. Unaona ulitupata tukidiscuss nje. Kumbe anataka kukula 80%, mi nakula mbao peke yake.
Wakati tuliingia hapo, mkiwa mko pale nje, mlikuwa mmejua kama tunakuja?
Hapana. Unaona, mi alikuwa ameniambia hebu kuja, kuna mtu hapa anataka tusikize 1 2 3 tuone venye itaku kimbia madhi.
Sasa Mama Dennis ndiye alikupigia simu?
Ati kuja, unaona. So mi kufika napata ni shughuli ya kuuza Nikamwambia hii deal ni aje, ni kitu nauza pia mi nikule 50-50 ama ati hapana, juu mi ndio mwenye kila kitu, mi ndio mwenye mali, wewe utapata tu 20%, ni ile tu unaweka signature kama Mama Gloria ulikuwa hapo nyumba ikiu. Yes, ni kitu aibu ni tulifanya, si kitu poa. Hata mimi kama mzazi naudhi, nakasirisha, lakini all in all mi Binai naomba tu msamaha yani, juu hata hakuna venye nitafanya, unaona.
Pia nilikuwa nataka huyu kijana akuje ajue mamake ni nani, mamake anamfanyia nini. Juu unaona hata hiyo marriage yake na ule msichana mwingine, ule Mkikuyu. Hiyo kitu ilikuwa planned, plan yote. Unaona mamake.
Si bibi yake.
Ule msichana tu yeye ni kama ana fish pesa huko anatuletea huko, ana fish pesa huko anafanya nini? Hata hiyo mimba ni ile kulazimisha. Unaona ile yenye unajirusha tu kwa mwanaume. Unalazimisha tu na kutaka na kuta.
Sasa unasema Monica, ni Monica, si ndio? Monica alikuwa analazimisha Dennis.
Yaani hiyo mapenzi ni ya kulazimisha.
Lakini maadhi, acha nikwambie.
Wewe hata daktari akiwa hapa nitakuelezea venye sisi kwa ile tunasema ulimwengu wa angani venye tunafanya. Ni kukukorogea tu kiasi, akili inafanya nini? So kenye unaambiwa ndio kenye unafaa, wewe mwenyewe ujielewi. Ndio sasa huyo Deno alikuwa kwa hiyo kiatu. Yeye hajielewi, anafanya.
Sasa kati yako wewe na mama yake, nani alienda kakorogea nani Dennis?
Mama yake, juu unaona mimi si hatukuwa karibu, si tulikuwa tu kama mi, unajua haezi niamini hivyo. Unaona? But mama yake ndiye anaamini.
Made, kwa uchawi nikuulize, umeenda kwa uchawi kufanya tu mambo zenye mnafanya kwa uchawi, umeenda mara ngapi?
Mara kadhaa, mara kadhaa. Siwezi sema mara moja mbili, severally.
Unaona kama hiyo kitu mlikuwa mnafanya ni mzuri kweli Made, kwa mtoto wako mwenye umelea?
Si vizuri, si kitu poa, lakini sasa unaona imefanyika, imefanyika, Binai. Unajua kuna vitu zingine pia inafikanga mahali unasema it is what it is, ndio? Hivyo. Sasa kenye imefanyika, imefanyika. Ndio maana mimi nimekuja sasa, kama ni mbaya mbaya tumwage hii yote
Sasa unajua mimi acha nikwambie, umeniita yes kwa uzuri, lakini mimi nitakulaumu sana sana kwa sababu mara ya kwanza msichana wako alikupata kama unamcheat na ulikuwa unamcheat na mpenzi wake. Hiyo ulikuwa ushamkosea tayari. Angalau hata ungebakia hapo, alafu tena next unakuja kuchukua step ya kwenda kuuza nyumba yake ukiwa na ule mama. Nakumbuka tulikuwa tunawauliza kama mnaongeanga na huyu mama Dennis, mkakataa mkasema hapana. So huwa mnaongea, huwa mnapanga mipango zenu na mama Dennis, si ndio?
Mm.
Mbona sasa ulikuwa unapingana mara tuongeange, hatusemi kitu yoyote. Hivi tumepanga kwa muda gani kama Gloria ako huko nje na mama Dennis kwanza tukupanga mipango zenu?
Unajua venye mama Dennis nilikuja nikagundua Dennis ako na bibi. So nikafanya juu na chini, nikajua mama yake vizuri, tukaanza kuongelesha. But hii uhusiano wangu mi na Dennis ilikuwa tu chini ya maji, siri yetu si wawili. Lakini sasa venye nilijua ako na bibi, ikabidi niongee na mama yake nimuulize, unajua kijana ako na bibi, tufanye aje upande wetu? Ndio akaniambia hapana.
Mama yake hakuwa anajua kama kuna bibi mwingine.
Anajua, hakuwa anajua ati huyu Monica, unaona.
Bibi mgani huyo sasa?
Lakini sasa yeye kwa akili yake hakuwa anataka Gloria. But sasa yeye akaona tumtumie kwa manufaa yetu sisi binafsi. Yaani sisi tutumie Gloria, ni kama tunachukua mahali kwake tunajiekea sisi. But a larger share iko kwa huyu mama. Yeye ndiye ako na title deeds, yeye ndiye ameshika karibu kila kitu juu kijana yake anamwamini, anampea kila kitu.
Sasa nikuulize, nini imefanya tu ukaamua ufunguke leo useme hivyo vitu unasema, kwa sababu hukuwa rahisi wa kusema hizo vitu, ama ni venye umenyoroshwa na daktari kidogo?
Unajua pia kama mzazi nafikanga mahali unasema yes, nimefanya mabaya, lakini wacha tu niseme, yani mtoto wangu ajue nini inaendelea. Hata mi nimekosa, lakini pia huyu mama si mzuri.
Sasa huyu mama Dennis, unajua sasa hii msamaha unaomba, hata hufai kuwa unaomba mimi msamaha, unafaa kuwa unaomba mtoto wako msamaha. Na sijui kama atakuelewa kwa sababu hasira ya Gloria ako nayo saa hizi na wewe, sijui kama atakuelewa.
Hata mi naelewa ni ngumu, yeye kunielewa itakuwa ngumu. Juu unajua pia alikuwa ameniamini kama mzazi. Alikuwa ameniweka kwa roho yake, yani ile upendo ya mama. Unajua kama umeamini mama yako huwezi ona anza kufanyia ubaya, si ndio? Lakini sasa unaona venye nimemfanyia hivi hata ni aibu. Ni aibu hata tu huko nje mtu akisikia hii story watu wanashangaa huyu mama ni mama aina gani huyu? What type of a mother is she? Unaona? But juu nampenda, heri tu mtoto wangu ajue ukweli nini inaendelea. Juu
Sasa nyumba nikuulize, hiyo time huyo mama alikuwa ashawapea pesa ama alikuwa akilipia mdogo mdogo ama alikuwa amekuja tu kulipa once?
alikuwa ashafanya first installment, nimesikia akisema where is my money? Ni kama hata alikuwa anaenda crazy. Kulikuwa na first installment, na hiyo first installment mi sikukula hata kitu ya maana.
But mwenye alikula pesa mingi ni mama nani? Mama Dennis.
Mama Dennis.
Yeah. So hii alikuwa anakuja ku clear up everything, tumpe title deed na tumpe kila kitu ya nyumba.
Sasa mmemaliza na yeye aje huyo madhe? Kwa sababu alitoka hapa akiwa anasema anawapeleka polisi.
Huyo madhe tuliongea, nikamwambia niko na pesa natarajia mahali ya sacco, nimechukua loan.
Mlimlipa pesa yake?
Ile pesa hii amount mi nilikula nitampea. Nikaambia Mama Dennis, na wewe mali imebaki wewe jipa. Juu hata ulikula larger share na hukunigawia vizuri.
Sasa Mama Dennis naye anasema aje, atalipa ama?
Yeye alisema wacha aone, kwa saa hii hana pesa. But nilimwambia ajaribu alipe badala tuwekwe ndani.
Saa hizi madhe ushaanza kuona makosa yako, si ndio?
Eh, nimeanza kuona makosa yangu.
Unajua hujakuwa ukikubali makosa.
Naelewa sijakuwa hata unajua hata wewe ukishikwa hivi Binai, huwezi kubali tu lazima ujidefend kiasi. Ndio.
Sasa kitu yenye imekuleta hapa main, hebu rudia kwanza tusikie ni nini?
One, nimekuja hapa nilikuwa nataka kuongea na Gloria. Ya pili nataka mjue ukweli. Deno ajue ukweli. Yeye ni kukorogewa, amekorogewa na huyu mwanamke. Yaani ni kama hii ndoa yake iko planned. Si kitu ametaka. Hata huyu dem ni kitu tu pia alishtuliwa tu akaingia ndani. Nataka Deno ajue mamake anaenda kwa waganga kumpumbaza akili.
Huyu bibi ya nani ya Dennis ako na yeye, mama yake ndiye alimtafutia.
Kitu kaa hiyo. Unajua ni ile utafuti ukapewa, ni ile msichana anakuja na unaonyeshwa huu ndio mwanaume. Sasa msichana anatumia seductive methods kupata ule mwanaume. So anamseduce mpaka venye mwanaume anaingia box.
Madhe, uko na familia, uko na watoto wako tu wenye umezaa?
Sina mtoto mimi. Ndio maana nimelea huyu kama wangu.
Lakini mbona uko na uchungu tu ya kukaa tu, yani kujua tu ni mtoto wako tu, vitu zingine ungemfanyia? Alikuwa anakusaidia, si ndio?
Ni tamaa, eh.
Kama alikuwa anakusaidia, mbona hukuridhika tu na kitu alikuwa anakusaidia nayo mpaka ukafika hiyo level ya kumcheat na mpenzi wake na mpaka ukafika kwenda kukubaliana na watu wa kwa nini wa wakina bwana kuuza nyumba? So bado kuna mpango zingine mko nazo kando na hizo, ama tuambie tu kweli tujue, kwa sababu wewe unafanya kazi na mama yake Dennis.
Mama Dennis ako na mipango mingi sana. Ingine italipuka tu. Yaani hata yeye mwenyewe atafika hapa atakuwa confused, lakini si mtu straightforward, si mtu unaweza amini, si mtu unaweza ita rafiki. Ni mtu, yaani nikwambie aje, wa tabia zimejificha ficha. Mwenye anapenda kufanya vitu mbaya mbaya yani. Ye aim yake ni as much as mtoto wake ako na pesa, ametajirika. Hataki kujua venye atapata hiyo utajiri, ye bora mtoto wake ako na hiyo utajiri, unaona. Sasa na mimi nikajipata nimeingizwa kwa ile mtego. Hapo pia mimi nikaanza kuumiza mtoto wangu nikisahau huyu mtu anasaidia mtoto wa.
Sasa kabla ya mtoto wako hajafika hapa Gloria, ni kuna kitu yenye yani ningependa sana uniambie kama kuna mpango yoyote ingine yenye mama nani Dennis anapanga kufanya, tujue, labda kama tuone kuna njia ingine tunaweza zuia nayo zisifike mahali zikaharibu huyu mtoto. Kama unajua kuna mpango zingine labda zenye zinafanyika chini ya maji, kwa sababu wewe saa hizi umeshafanya kazi na mama Dennis, mnajuana nyi wenyewe, mnajua venye mnafanya, hata kwa mahali huwa mnaenda kufanya uchawi mnajua nyi wenyewe, so unajua next step yake ni nini. Labda kama unajua uniambie mapema tuizuie kabla haijaenda sana, tuite daktari tujue venye tunafanya. Uniibie tu siri.
Mama Dennis,
Kama uko tayari yani kusema unasamea mtoto wako, tuibie tu siri ndio tujue venye tunaweza saidia Gloria.
Mama Dennis si mtu mwenye nitakwambia ati leo amesema ataua mtu fulani. Yeye ni mtu kaa standby, ni kitu yote itakuja kwa akili yake ndio kitu atafanya. Akiamua leo anaweza kuua, atakuua. Akiamua leo anaweza kukidnap, atafanya nini?
Ashawahi ua mtu?
Mawazo yake hiyo sioni kaa ni mawazo mzuri mimi.
Na alikuwa anapanga kwani kuua Gloria ama alikuwa anapanga kufanya?
Mimi nimekaa na yeye. Huyu hata siwezi sema alikuwa anapanga, huyu anaweza.
Wewe utasikia aje kama mzazi wake Gloria mwenye umelea uone kitu kama hiyo imehappen madhe?
Eh, vibaya sana.
Lakini si ulikuwa kwa hiyo plan pia wewe?
Sikuwa kumuua, mi hata siwezi taka mtoto wangu akufe.
Wewe ulikuwa tu kumhangaisha sasa.
Mi nilikuwa tu yaani unajua sasa hata nilikuwa naingia box ya ule, ndio at least uhusiano wangu na huyu ibaki chini ya
Huyo madhe, sielewi. Na Dennis ulimpata aje kwanza wewe?
Si msichana wangu alimleta kumintroduce.
Na hiyo ndio time ulianza ku
After msichana wangu ameenda, nyumba ikaanza kujengwa, nikaanza kwenda huko kuona nyumba, hapo ndo tulianza kuzoeana.
Mama Dennis alikuwa anakupea tu permission kwenda huko mkifanya mambo zenu na Dennis?
Hata hakuwa anajua. Hii uhusiano yangu na Dennis amekuja kujulia hapa. Hakuwa anajua.
Na yeye pia after alijua ime happen hata hakuongelelea.
Day one ilimuirritate sana. Akaniambia mi ni mkubwa sana kwa mtoto wake. But tokea hapo akaniambia kenye ilifanyika ilifanyika, unaona.
Mkaongea mkaanza kufanya mambo zenu. We, sasa hey, itakuwaje? Itakuwaje? Sasa inabidi unasema tutafute nani? Tutafute
Dennis akuje nimwambie kenye mamake humfanyia, venye amekorogewa, akili yake ikawekwa kwa chupa. Yaani yeye ni kama ako kwa chupa tunamtingisha tu tukimwambia fanya hivi anafanya.
Kwa hivyo nataka Dennis umwambie ukweli na akuwe tayari kuelewa Gloria ama?
Eh. Narudishe.
Kwa sababu vitu zao bado mingi ziko huko. Na hizo vitu zao Madhinda alikuwa anasema yeye ndiye ako nazo ziko kwa mikono yake. Nadhani hata Dennis last tukiwa pale daktari alikuwa ameelezea akisema kuna mahali alipelekwa. Ni ukweli alikuwa amepelekwa mahali?
Ndio.
Kwa nini? Wapi hapo kwa uchawi, si ndio?
Kuchanganywa akili kabisa.
Asielewe kitu yoyote.
Eh, kenye anaambiwa na mama yake ndiye anafanya. Akiambiwa leta pesa, anachukua pesa anapeleka. Eh.
Na kukosa kujua na yani mimi daktari alisema kwamba alimchanganya, alitaka kumchanganya akili mpaka hata asielewe kitu inaendelea ni nini. Nadhani huyu jamaa akirudi normal atasamea labda nani Gloria.
Akirudi normal, atarudi kwa Gloria. Juu kenye najua anapenda Gloria sana.
Lakini sasa nyinyi mliharibu kila kitu, ita happen kweli?
Kwa imani ita happen.
Unaweza penda kuona mtoto wako kwa ndoa tena saa hizi?
Sana.
Na venye uliharibu sasa wewe utaisimamisha aje? Kwa sababu ulishaingilia hapo ndani.
Venye tu mimi mwenyewe niliharibu ndio nataka ning'ang'ane niisimamishe tena.
Gloria ako na machungu na wewe madhe, acha nikwambie ukweli. Gloria yuko sawa na wewe kabisa. Kwa sababu hata nikiongea na yeye kitu huwa anaongea hata siko sure atakuelewa kabisa. Sijui utamuelewa, sijui utamfanya aje ndio akuelewe. Kwa Diana huko mahali anakaa ushaenda huko?
Hata Diana hawezi kubali hata niingie kwa gate.
Lakini saa hizi anafaa kuwa alirudi kwake. Ako kwa nyumba ama aliogopa kuingia kwa nyumba yake?
Hajarudi.
Hajaenda kwa nyumba bado?
Diana ama Gloria?
Nani Gloria?
Hajaenda huko bado. Aliweka tu vitu, kafunga mlango na akatoka.
Ulirudi huko ukajua kama amerudi huko, amepeleka vitu?
E, soja aliniambia, alikataa nisiingie. Alisema nisiingie. Tena akaambia soja kuanzia hiyo siku mimi si mtu wa ukoo yake. Tulijuliania hapa, tena tutaachania hapa.
Sasa Gloria akienda atumie hizo vitu mlikuwa mnatumia pale bed nini, si atapata hiyo madhara ulikuwa mnasema. Nasikianga nyinyi Wajaluo mnakuanga na hizo vitu. Mnakuanga na hizo vitu ama?
Najua ni mbaya, lakini juu sasa tushajua daktari, tunaambia daktari amtafutie manyasi, akunywe, aoge, akuwe sawa.
Sawa, sasa unataka tutafute nani Dennis ndio? Ukuje umwelezee kitu umesema unataka kumwelezea, tuone kama ataelewa na aende aongeleshe mama yake, arudishie Gloria vitu zake bila ya mvurugano, bila ya kupigana.
Sawa.
Unajua sasa shida ni mama yake pia. Mama yake sio mtu wa kuelewa.
Ni sawa.
Sawa, so director utakata, acha tupigie nani? Acha tupigie Dennis.